Nayo sasa hivi mheshimiwa, ni kuhusu hawa wanaoshika wa bodaboda. Imekuwa ni kero kubwa sana hapa Mbalizi kwa sababu wanawashika kama waizi. Yaani wakimshika mtu hapa ambaye amepanda bodaboda, yaani jinsi wanavyomfanya, yaani inabidi ukimbie tu kae pembeni, maanake hata huruma inakushika, utafikiri wameshamshika mwizi anataka kuiba. Nilikuwa na kuomba Mheshimiwa Njeza juu ya hilo, hebu tusaidie namna ya kukaa ya hawa wanaokamata wa bodaboda, manake sasa imefikia mahali kama wanawanyanyasa watu, wameanza kunyanyasika. Mwingine ni mgeni, haelewi utaratibu, ametoka kijijini huko, amefika hapa, maskini wa Mungu, anataka kuuza debe moja la mahindi, wameshafika watu watatu wanamdabu, utafikiri mwizi, mpaka mnabaki mnasikitika kwamba sijui anapelekwa wapi, wasa twende polisi. Nilikuwa naomba hilo liwekwe katika utaratibu mzuri. Kero yangu ya kwanza. Kero yangu ya pili, Mheshimiwa, ninakumbuka wakati yupo marehemu John Pombe Magufuli aliahidi kwamba atatutengenezea barabara kutoka hapa mpaka Irembo. Barabara imekuwa ni mbaya, haifai mheshimiwa, na ile barabara inatuzalishia mazao mengi sana kutoka kule kuja hapa. Ni barabara ambayo inaleta fedha nyingi, inaingiza kwenye halmashauri kutokana na vitu vyake vinavyotoka kijijini, lakini barabara ile haifai. Na barabara ya kutoka hapa mpaka benki, mheshimiwa, imekuwa ni mbaya. Tunaomba hilo utufikishie tukiwa wananchi wa Mbeya vijijini, tunaomba ombi letu hilo ukalifikishe mheshimiwa. Asante sana.
Asante. Labda kuna mengine ambayo yana majibu Hatuna haja ya kuyapeleka mara mbili. La barabara yenu hii, naomba sikiliza. Hii iko kwenye bajeti ya kurekebisha, kuishona mpaka NMB kutokea stendi ya Umalila na kile kipande cha kwenda polisi. Hiyo iko kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo tuombe katika yale maombi yetu mengine ya kwamba hiyo iko kwenye bajeti, kwa nini haitengenezwi? Hilo lilishafikishwa na linafanyiwa kazi. La barabara ya Mbalizi Ilembo hii, kwa vile wengine ukisema Mbalizi Shigamba wanafikiri ni Shigamba ya Mbalizi. Kuna Shigamba ya Umalila kule mbele kabisa mpakani kule na Ileje. Ile kwa mwaka huu imeingizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaangalia kwa miaka 5. Kwa hiyo tumebahatika imeingizwa. Mwaka huu wameshaanza kazi ndogo ndogo za maandalizi ili jengwe barabara. Ni tofauti kabisa na kujenga hii barabara ya vumbi. Kuna kazi kadhaa zinazokwenda zimeishaanza. Itakayofuata baadaye ni kwenda kuweka X na watu walipwe fidia. Baada ya hilo sasa ndio barabara itaanza kujengwa, imo kwenye mkakati wa kujengwa. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa kweli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ile agizo lake alilolitoa pale limeshafanyiwa kazi, lakini na sisi mnapotukumbusha mnafanya vizuri zaidi, na hata wakija viongozi wa kitaifa tuendelee kuwakumbusha hivyo hivyo. Na hiyo barabara ni muhimu mno, ni sawa na barabara ingine ya Mbalizi kwenda Mkwajuni, nayo iko yenyewe iko kwenye bajeti tayari. Lakini tuna barabara yetu ingine ya kuanzia Uyole mpaka Songwe kwa kupitia Iwindi, nayo iko kwenye bajeti vile vile. Lakini vile vile kuna njia nne ya barabara kuanzia Uyole mpaka Songwe, na hapo mlima Iwambi ambao sasa hivi ndio kama mahali Mwenyezi Mungu amefanya tuwe tunakufa wengi pale, na pale nao mlima wote utamegwa. Kwa hiyo zitapita njia nne mpaka Songwe, nayo inafanyiwa kazi, na ndio tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba labda hiyo zianze mara moja. Kwa hiyo pamoja na barabara ya Umalila, lakini na hii barabara ambayo inaua watu wengi sana hapo mlimani, hiyo nayo imeingizwa kwenye budget na imekuwa ni ajenda ya mkoa, sio ajenda ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo ni ajenda ya mkoa. Nakushukuru sana kwa swali lako zuri. Labda
Tunakushukuru sana kufika mahali hapa, maana tulikuchagua baba yetu ambaye ni mwakilishi bungeni. Tunakushukuru sana. Mimi kero yangu kubwa ni hii. Utakuta mimi nimeenda Irembo, nimejumua mahindi Irembo, nafika Irembo nalipa ushuru.
Nafika tena hapo getini tena nateseka. Mengine gunia ziko 50, labda tumebaki tupeto tuwili. Naanza tena na moja kusurutishwa. Moja, alafu mbili, utakuta mimi nimelima mahindi Umalila. Nimevuna yale mahindi, hela zote zimeishia huko. Naomba wa ushuru wanasema paka unatoa hela, alafu mimi nimetoka shambani. Kwa kweli nilikuwa nasema hivi, mama yetu Samia, wamama wenzio tuliompa kura nyingi, kama mama yetu tunayemwamini na kumtegemea, kazi yake njema kwa ajili ya taifa letu, atuangalie sisi wamama, atuangalie sisi wafanyabiashara. Maana utakuta vile vitu umetoka kuru umelima, umemaliza hela zote shambani, umemaliza vibarua, umemaliza kila kitu, lakini unafika getini unateseka, unanyanyasika, utafikiwa ukuwa shambani. Hilo linatuumiza sana. Na lile ambalo kwamba je, nimetoka na magunia 40, mara nyingine gunia limebaki moja au mawili, na nyanyasika mno na hizo gunia. Mara nyingine hela zote ziliishia huko huko, hizo gunia mbili tu zilizobaki, na nyanyasika sana. Kwa kweli tunaomba baba tufikishie kwa mama yetu kwamba wafanyabiashara wanapata shida.
Gunia moja unalipa shilingi ngapi?
Kama mahindi 1500, maharage 2500, ndivyo tunavyolipa. Lakini manyanyaso yanakuwa ni makubwa. Alafu lingine baba la tatu, mimi nimepanda miti yangu Umalila, nimechukua mti mmoja nimeukatakata kwa ajili ya kuni ndani, nafika nao getini kitanzi nilipanda mimi mwenyewe. Alafu sina hela hata ya kulipa ya kuni pale sina. Mti nilipanda mimi mwenyewe, nafika getini nitafuta zile kuni niingia nazo na watoto ndani, kitanzi faini zinaingia pale. Nalo hilo nalo linatukera sisi wa mama. Mimi ndio haya ya kwangu baba.
Ulezi liwe na kiasi gani? Inatakiwa wewe ulipie kulingana na uzito wa gunia lako. Sijui kama nielewa vizuri hapo. Sasa nafikiri hapo tutakachofanya sisi tutaangalia ni namna gani tuwasaidie, hasa hata mimi nimewahi kunyanyaswa hilo geti la Izumbwe.
Wananyanyasa.
Like, share na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mbali TV kwa habari kem kem.